Wanane wamekamatwa na maafisa wa mamlaka ya NEMA eneo la Kyumbi katika kaunti ya Machakos wakiwa na karatasi za nailoni zilizopigwa marufuku nchini. Wafanyabiashara hao walinaswa wakiwa na zaidi ya karatasi 1,000 aina hiyo zilizoharamishwa nchini tangu mwaka 2017 na kwa sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kyumbi. Wanane hao wanatarajiwa kufikishwa katika mahakama ya Mavoko hii leo, huku wito ukitolewa kwa Wakenya kushirikiana na asasi za usalama kutoa taarifa zaidi kuhusu utengenezaji wa mifuko hiyo gushi nchini Kenya.
Today we have managed to arrest 8 traders who will be going to court tomorrow to face the offense. And also we are also following up to identify where the manufacturers are and also the suppliers.
Biggest challenges has always been our porous borders. You see, critically, if you assess the supply of these plastic bags, I think 90% of them come from this porous border, Namanga, Busia, Garissa, those Wajir, Mandera, and Marsabit, Moyale, those county nini bordering Somalia and Ethiopia. Because you know very well that these plastics have not been banned in the neighboring countries like Uganda, Somalia, and Ethiopia. So that is the biggest reason.
Naam, na sasa tuelekee hadi kaunti ya Homa Bay.